Njia panda, njia panda, leo majuto, njia panda, wewe njia panda, wewe njia
Alikuwa na ndoto ya kuwa dokta. Nilipambana kwa kila hali kuona mafanikio yake, lakini wewe na wenzako mmekatisha uhai wake.
Kakangu, mimi mbona sikuelewi unazungumzia nini?
Alipendelea kuniita kaka. Niliapa nyie wote lazima niwaue kwa mkono wangu.
Mimi sielewi chochote, utakuwa umenifananisha.
Unamjua Mkwasta?
Ndio, nilikuwa naye hapa, ameondoka sasa hivi.
Wewe ndo Stella Richard. Sasa utatambua sijakufananisha.
Niko gizani, niko uniokoe. Sio rahisi kukataa, huenda kiniazibu atakuweko sawa, ya kwake yanakara, hakuna mfano ni bara ya kukatisha tamaa, masobe yamezidi anakosesha amani. Amani yangu mi najua kuna msaada wako Mungu, naomba unishushie miujiza, ili shimo lilotumbukia haki ya Mungu limezidi kiza. Nakumbuka uwepo wako na zile fadhila, ulale salama milele daima, Mungu akupokee. Baki machungu kwa kaka yako, maumivu yasiyo na kina. Ni sawa nimekosea, sielewi sababu nini. Njia panda, njia panda, upanda, njia panda, yeah. Njia panda, najua likatisha ndoto zako, unisamehe wewe, leo najutia kwa nini nilisubutu. Njia, njia, majuto leo kwangu.
Una wazo gani, Suzi?
Inaonyesha anao wapenzi wa Mkwasta pekee.
Na hicho ndicho kinachoniumiza kichwa. Umemfanya nini huyu? Manake ni mtu wa tatu sasa anauawa.
Afande, mpaka sasa wameshauawa watu wanne. Na katika upelelezi wetu tumekuja kutambua kuna binti alikuwa anasoma kidato cha 4 alijinyonga. Na inaonyesha alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mkwasta. Na huyu ndo alikuwa wa kwanza kabisa kufa. Anaitwa Agnes Kidibwa.
Kuna ishara yoyote kwamba kifo chake kina mahusiano na haya mauaji?
Hakuna. Lakini inasemekana marehemu aliacha waraka. Na huo waraka hakuna mtu yoyote anayejua zaidi ya kaka yake aliyekuwa akiishi naye na kumsomesha toka darasa la 7.
Sasa fuatilia ili ujue huo waraka ndani kuna nini. Sawa sawa. Lakini usije ukamtuma mtu. Nenda mwenyewe mtafute kaka yake, ongea naye. Sawa sawa.
Sawa mkuu. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Nabaki nalia mwenyewe, kwa kunipa msaada simuoni. Mimi napiga kelele, inaniuma moyoni. Sikuzani kama nilikosea, nilikuwa najiona sawa. Jamani, kumbe napotea naangukia pabaya. Ayoyo, ona leo nipo kifungoni, nobe shahidi simuoni, yamenifika shingoni. Njia panda.
Mwaka mmoja uliopita kuna binti wa kidato cha 4 alijinyonga, anaitwa Agnes. Unaweza kunieleza zaidi kuhusu Agnes?
Agnes nilikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Alinipenda, alikuwa juu mwanaume yeyote zaidi yangu. Tuliagana nipitie asubuhi twende kwenye mahafali yake ya kuhitimu kidato cha 4. Ila kwa bahati mbaya usiku alikuja Stella, mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana.
Na akachelewa kuondoka asubuhi yake.
1, 2, 3.
Sikuzani kama nilikosea, nilikuwa najiona sawa.
Kwasta.
Jamani, kumbe napotea nangukia pabaya.
Mkwastar, kumbe ulikuwa unanilaghai, umeniharibia uhusiano wangu. Kumbe ulikuwa unipendi.
Kama nilikosea, nilikuwa najiona sawa. Jamani, kumbe napotea nangukia pabaya. Ayoyo, ona leo nipo kifungoni.
Lakini muda mchache baadaye nilisikia kwa kinyesi amejinyonga. Nilisikitika sana, msichana mdogo kama yule afe kwa ajili yangu. Afande,
Inavyosemekana aliacha waraka. Je, ulifanikiwa kuona ama kujua kilichoandikwa?
Hapana, sijawahi kuona wala kusikia kilichoandikwa mule ndani.
Kulingana na upelelezi, inaonekana huyu muuaji anaua wapenzi wako tu. Vipi, una mwingine ili tuweze kumwekea ulinzi?
Maureen, Zubeda, Aisha, Mwajuma, Angel, Nora, Karin, Mwanaidi, Afande. Wengine siwakumbuki kwa majina, labda nikiwaona hivi.
Hivi unatambua kwamba kuna ukimwi na maradhi mengine ya zinaa?
Nafahamu, lakini nitafanyaje afande? Wanawake ndio wananiweka mimi mjini, kazi hakuna, naishi kwa kuwalaghai wanawake.
Tatizo letu vijana tunapenda sana kuwahi na ndio maana tunachelewa.
Niko gizani, niko uniokoe. Sio rahisi kukataa, huenda kiniazibu atakuweko sawa. Ya kwake yanakara, hakuna mfano ni bara ya kukatisha tamaa. Masobe yamezidi anakosesha amani.
Njia panda nilonayo inaniweka matatani, safari iliyoanzisha mahusiano inaninyima amani. Kwangu vingi vikwazo, napoteza dira ramani, mapenzi majuto hayana radha thamani, nabaki nalia mwenyewe, kwa kunipa msaada simuoni, minapiga kelele inaniuma moyoni. Sikuzani kama nilikosea, nilikuwa najiona sawa jamani, kumbe napotea naangukia pabaya. Ayoyo, ona leo nipo kifungoni, nobe shahidi simu.